Kusimama kwenye madhabahu hii. Naamini kabisa kama ulivyosikia ushuhuda, ushuhuda unaofuata utakuwa ni wa kwako. Haleluya. Na kile ambacho kimekusukuma kufika kwenye hii madhabahu ndio jukwaa la muujiza wako. Amen. Kwa hiyo tutamwona Mungu muda si mrefu. Naamini kila mmoja anayo ndoto. Haleluya. Kila mwanadamu aliyezaliwa chini ya jua ana ndoto. Hata mimi nina ndoto. Haleluya. Kwa hiyo ndoto yako tunatamani uifikie. Adui amesababisha ndoto zetu zife. Mara nyingine adui amesababisha kuua maono yetu kwa sababu za roho zinazotutesa kwenye maisha yetu. Lakini umeshafika kwenye hii madhabahu, naamini huo msiba leo utaondoka katika jina la Yesu. Mahali hapa ni pazuri sana. Sisi tuna neno moja tu kwako wewe mgeni ambao umefika kwenye hii madhabahu, ni kusikiliza na kutii. Haleluya. Ukitii utamwona Mungu. Mara nyingi watu wanapomuona baba anapoambia njoo siku fulani, yeye aji ile siku aliyoelekezwa, anakuja siku yake yeye anaoitaka. Kwa hiyo unapishana na muujiza wako. Haleluya. Atakapokuambia njoo siku fulani, wewe njoo ile siku. Hata kama una kazi fulani, hata kama una nini, hakikisha unafika, kwa sababu adui naye yuko kazini. Ili uchengane na huo muujiza atasababisha jambo. Haleluya. Kwa hiyo naanza kukushtua wewe, ukionana na nabii lazima usikilize kwa makini na utii sauti yake. Haleluya. Kwa sababu nabii unapomuona sio yeye, ni Mungu anayetumika na yeye. Kwa hiyo ukitii Mungu anafanya haraka sana. Haleluya. Kwa hiyo wote uliosikia shuhuda zao ni walisikiliza, wakatii, wakafata maelekezo. Sema maelekezo. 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 Hiyo ni sauti za watu sijui waliochoka sana. Sema maelekezo. Maelekezo. Changanya na vigelegele vyako katika jina la Yesu. Haleluya. Kwenye hii madhabahu tunamuona Mungu. Na tulikuwa na somo zuri sana linalohusu madhabahu. Haleluya. Wiki hii yote ya Jumanne na Alhamisi tulikuwa tukijifunza kitu kinaitwa madhabahu. Kwa sababu bila madhabahu huwezi kumuona Mungu. Iwe Mungu anayeishi au Mungu ambaye yule unayemwabudu huko. Kila mtu ana madhabahu. Haleluya. Hata mapepo yana sehemu zao za kuabudu, na huko wanatoa sadaka. Ndio maana ukienda kwa mganga unaambiwa lete kuku, lete ng'ombe, ile ni madhabahu. Haleluya. Sasa vipi kwenye madhabahu ya Mungu? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo umekuja kwenye madhabahu sahihi, lazima umuone Mungu ambaye anatenda miujiza. Na kuponywa ni haki yako. Haleluya. Sema ni haki yangu, kwa sababu niko kwenye madhabahu sahihi. Na nakwambia uko hapa utamuona Mungu wa madhabahu hii. Haleluya. Tatizo wewe hujaelewa, mpaka pale Mungu atakapokufanyia muujiza ndio utajua. Haleluya. Mungu wetu anapenda sana turudishe shukrani mbele zake. Unapofanyiwa jambo kwenye madhabahu, kumbuka kurudi kwa Mungu na kumshukuru. Hakuna kitu kizuri kama kile ambacho Mungu amekutendea alafu akaona ule moyo wako wa shukrani. Mungu anafanya zaidi hata ya yale uliyoyaomba. Haleluya. Kwa hiyo tuko kwenye madhabahu ya Mungu, na kama tuko kwenye madhabahu ya Mungu, tambua kabisa unapokuja kwenye madhabahu lazima uje ukiwa na sadaka. Haleluya. Mgeukie jirani mwambie umekuja na sadaka leo. Haleluya.
Yaani ucheke kabisa, kwa sababu hakuna madhabahu yoyote ambalo utalipata neno la Mungu alafu usiambatanishe na sadaka. Hapo utafeli. Lakini ukimtolea Bwana sadaka kwenye madhabahu, Mungu anapokea maombi yako haraka sana. We angalia, eti umekuja huna sadaka, bado unataka kumuona nabii, huna sadaka, kwa sababu hata Mungu mwenyewe alisema usije nyumbani mwangu mikono mitupu. Kwa sababu Mungu anajua kila mtu amembariki. Ili neno asingeliweka kama kungelikuwa hakuna baraka. Uongo Paulina? Haleluya. Asingeliweka kama hakujua ya kwamba watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekeza, wakiniomba, wakilia, wakiutafuta uso wangu kwenye madhabahu, mimi Mungu nitaonekana kwao. Utasa utaondoka, roho ya kukataliwa itaondoka, roho ya maumivu ya ndani utaondoka, majeraha yataondoka, roho zote chafu zitakimbia iwapo utajinyenyekeza ukiwa na sadaka. Haleluya. Leo watu hawatoi. Mungu amewabariki kwa vingi, lakini mtu anapochambua zile hela kama zake. Haleluya. Hakuna baraka yoyote utaipata bila kutoa. Huwezi kumuona Mungu kwenye maisha yako na ule utajiri unaoutaka kama wewe sio mtoaji kwenye madhabahu. Haleluya. Lakini ikiitwa send off ya mtu 70,000 utaitafuta kwa bidii zote. Yaani una radhi usile, lakini upate 70,000 ya send off au ya harusi. Vipi kwa Bwana? Ukitafuta kwa bidii ukasema najinyima kwa ajili ya Bwana, kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya biashara yangu, kwa ajili ya mwendo kwenye maisha yangu, na kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili Mungu aonekane kwenye ndoa yangu, nitajitahidi, nitajinyima. Utamwona Bwana. Leo kanisa halifungi, watu wanakula tu. Haleluya. Utamuona Mungu wapi? Wacha magonjwa iwe sehemu yako, kwa sababu kuna vitu vidogo vidogo. Yaani Mungu anatupa sisi amri ndogo ndogo tunazishindwa, kubwa je? Yaani dhambi watu wamefanya kama dhambi ya uzinzi tu ndio dhambi kanisani, lakini wamesahau dhambi ya kuto kumtolea Mungu fungu la kumi. Tena ni dhambi kubwa sana na ni laana. Haleluya. Tunaona jinsi ambavyo Eli alivyowaachia watoto wake madhabahu, wakaanza kula vitu vya madhabahuni. Wale watu laana ilikuja juu yao. Tunaye Mungu. Mungu hataki mzaa kwenye madhabahu. Madhabahu uwepo wake ni kila saa unakuwepo. Uwe na tatizo, njoo piga magoti, mwambie Bwana niko hapa. Tatizo tunaendekeza tu ibada. Yaani kumwabudu Bwana ni siku ya Jumapili tu. Utamuona Mungu wapi wewe? Utasoma neno lipi utakalolielewa? Hadi toashi ajui, anasoma tu, anauliza, anamwambia Filipo, nitajuaje mimi haya maandiko mtu asiponielezea? Tunamhitaji Mungu, tunamhitaji huyu msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu, akae nasi, yeye ndo atatuongoza. Huwezi kushinda dhambi pasipo Roho Mtakatifu. Sasa unaweza ukauliza, mchungaji, Roho Mtakatifu nitampataje? Au itakuwaje? Mbona mimi ni mgeni sana kwenye madhabahu? Kwa Mungu hakuna mgeni. Wewe umeshaingia hapa, wewe ni mwenyeji. Unachotakiwa kufanya ni kufuatiliza maelekezo. Haleluya. Ndio maana maelekezo yetu ni haya, kama ulivyosikia mchungaji kiongozi akikuelekeza. Tunao ibada Hakuna kanisa linaweza kukua bila mafundisho. Haleluya. Mafundisho ni siku ya Jumanne na Alhamisi. Haleluya. Huko ndiko utakapoweza kumjua Mungu sana, kwa sababu anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Nguvu zake ni mafundisho. Ndani ya yale mafundisho kuna maelekezo. Ndani ya yale maelekezo ndiko kwenye utii. Haleluya. Huwezi kukua bila kufundishwa au kuelekezwa. Haleluya. Natamani usilale nyumbani. Ikifika Jumanne njoo saa 3 asubuhi, utasikiliza neno na utaona mabadiliko. Hebu jitoe kama sadaka kwa Bwana. Mwambie Mungu, najitoa mimi leo, nakuja kwenye madhabahu yako ili niweze kukuona. Haleluya. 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 Na tutamuona Bwana kama tutatii maelekezo. Amen. Mungu yuko hapa. Haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu yuko hapa. Sasa basi. Mwambie jirani yako, sasa basi. Nini kinafuata? Haleluya. Nini kinafuata? Ni kutii. Haleluya. Baba yetu atakapopanda hapa, sikiliza neno kwa makini. Huu muda tulioupata, hebu anza kujitafakari mwenyewe. Mwambie Mungu, Mungu anasikia sauti yako hata ikiwa ya ndani. Mungu yuko hapa anasikia. Mwambie leo natamani Mungu, nabii wako akipanda hapa, natamani ile sauti yako iguse maisha yangu. Haleluya. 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 Ukimwambia Mungu hivyo, ndio utashangaa wakati uko hapa, kila neno linalotoka kwenye madhabahu linahusu maisha yako, linahusu familia yako, linahusu biashara yako, linahusu uchumi wako, linahusu utokeje kwenye tatizo. Huyo ndio Mungu wa kwenye madhabahu ya kweli. Mwambie Bwana, niguse leo. Wakati nabii akipanda hapa, natamani mguso wako. Hata mimi natamani Bwana aniguse leo kupitia neno. Natamani Mungu aniguse, na natamani nitoe. Wakati wa utoaji nishike sadaka yangu, niizungumzie. Watu sasa hivi mmedharau sadaka ulioishika. Ile ndio kitu ambacho unatakiwa usindikize na maombi au na neno linalotoka kwenye madhabahu. Iambie ile sadaka maneno mazito, itume, iagize, alafu ukitoa hivi rudi kwenye kiti chako, nyamaza hapo kimya, alafu muone Bwana. Haleluya. Umeshika fungu la 10, iagize, itume. Hapo ndiko kwenye Mungu. Maana alisema hakuna mafanikio, hakuna baraka, hakuna kuinuliwa usipotoa fungu la 10. Kwa sababu anasema hapo ndipo utakaponijaribu, ili mimi nifungue madirisha ya mbinguni na kuwajazieni. Sema na kujaza. Hivi unajua kitu kikijazwa, haleluya, kikifika mwisho unaweza ukajazilizia na sehemu ingine kikibaki, si ni kweli? Sasa Mungu anasema atafungua madirisha ya mbinguni alafu atatujazia utele. Sasa waza wewe ambaye hutoi, eti hela zitapungua. Lini zilijaa? Mwambie jirani, lini zilijaa? Haleluya. Haziwezi kujaa, utajidanganya. Ujazo wako uko kwenye kumtolea Bwana fungu la 10. Hapo ndiko kwenye maono yako na ndoto zako zitakapotimia.
Ukinijaribu kwa hilo, utaona kama mimi Mungu sitafungua madirisha ya mbinguni na kuwajazieni utele, hata mahali pa kuweka pakakosekana. Haleluya. Tunalia bure, kumbe tunayo siri. Mwambie jirani siri. Mwambie jirani siri. Mwambie leo nimegundua siri. Sitoki hapa usiponibariki. Hey, haleluya. Yaani siri ni fungu la 10. Hey. Hey, Mzee Kamanzi, fungu la 10. Hey, Mzee Show, Mzee Kajigili, fungu la 10. Unawaona hao wazee hapa madhabahuni hawachezi, wamejua siri. Haleluya. Mwangalie Ticha John pale, hebu simama Ticha John. Yes. Cheki alivyopendeza. Amejua siri ni fungu la 10. Ticha John tangu ameingia kwenye hii madhabahu amebadilika. Haleluya. Amebadilika. We angalia mapigo anaopiga sasa hivi. Anajua wapi pa kumgusa Mungu. Kila mtu ana mahali pa kugusa. Yaani hata kwenye familia ukijua namna ya password ya mme wako utazichukua pesa. Hey! Ah, haleluya. Pastor Stella amenielewa. Mama Veda umeelewa. Haleluya. Ukijua pa kumshika, sema lolote. Ukichelewa huo muda, utalia wewe kwenye machozi yako hayakauki. Siri ni haleluya, ujue wapi pa kugusa. Sasa kwa Mungu wetu siri tumeijua ni kutoa. Hivi unajua huwezi kujenga? Unaielewa hiyo? Mimi madhabahu hii nimesema hakuna mtoto wangu wa kiroho atapanga nyumba. Hiyo nimeweka agano na ninaliombea kila siku, siiachi. Sasa hilo agano ili litimie kwako, mpaka nalia. Haleluya. Ili litimie kwako kuna formula. Haleluya. Siri, sema siri. Kuanzia leo ili nitimize agano lililotamkwa kwenye madhabahu, nitatoa fungu la 10. Yaani hakuna njia. Mama Kamanzi, nyie timu yenu hapo, bahasha zenu tafadhali. Msiseme Mungu wetu ni muongo. Uongo mzee Show. Wasiseme Mungu wetu ni muongo. Mungu wetu sio muongo. Siri ni nini? Fungu la 10. Hivi nikuulize swali. Umepokea 10,000, kunyofoa hapo 1,000. Mtu aliyekupa pumzi, mtu aliyekupa uhai, mtu aliyekutunza hujalazwa wiki nzima hii. Kuna mtu hapa hajawahi kumeza panado. Uongo kweli? Nyinyi mnaosali madhabahu hii, nani amemeza panado? Kwa nini? Agano. Tutacheza hapa dancing, hatukubali mpaka mbarikiwe. Siri ni kutoa fungu la 10. Hatuna jawabu lingine. Tutawadanganya, tutawadanganya, tutalia sisi madhabahuni mpaka makamasi yatutoke. Siri ni fungu la 10 tu. Kutoa hapo 10,000, ile 100,000 ukanyofoa 10,000 ambayo Mungu amekupiganisha hapo ukaipata ile laki. Kwa nini usitoe 10,000? Pastor Jose, kwenye mshahara wako, ili Mungu awe na discipline na wewe wa kutunza pesa, lazima uwe makini kwenye fungu la 10. Usijisahau. Hata kama una shida ya kufa, mwambie Bwana, hii ni agano lako, ni agizo lako ya kwamba nitabarikiwa hapo. Uone kama utaumwa wewe. Hata kama kuna mtu alikuwa na shida, umtumie pesa, Lakini ukishamtolea Mungu, ile shida yake kule inaisha. Haleluya. Tumjaribu Mungu, maana amesema tumjaribu kwa hilo, tuone kama. Hey, sema kama. Pastor Stella, tuone kama atafungua. Cheki mama pale alivyopendeza. Hebu simama msichana wangu. Hey, wow. Huyo ni Pastor Stella. Sio mtoto huyo, lakini muangalie alivyo. Madhabahu. Madhabahu. Hakuna chochote. Ametii madhabahu. Cheki kasichana ka watu. Ubarikiwe. Wamama kama hawa wamechoka. Kila kiuno, mgongo, sijui shingo imefanyaje, akilala anaumwa. Yaani wana shida huko. Haleluya. Heri wewe uliokimbilia kwa Bwana, maana Mungu atakutunza kwa uwepo wake. Haleluya. Mcheki mama yake Pawandila yule pale. Anarudi usichana, ni nywele tu zinatujulisha ni mtu ameenda age. Uongo uongo, mwangalie yule mama pale. Hii ni madhabahu. Haleluya. Karibu hapa wewe mgeni, uone jinsi utakavyorudisha umri nyuma. Mi unaoniona hapa nina mjukuu. Hujanielewa? Hajanielewa. Haleluya. Janet hawajanielewa. Haleluya. Jaribu kuelewa. Siri ni utoaji tu. Natamani leo nimuone Bwana, watu wakijaa kumtolea Bwana, sio kwa msisimko. Toa kwa sababu ni agizo la Bwana. Toa kwa sababu unahitaji kitu kutoka kwa Mungu. Karibu praise. Haleluya. Toa kwa sababu umemjua Mungu. Uone kama Mungu hata kujazia utele. Uone kama Mungu hatafungua madirisha ya mbinguni. Umuone kama Mungu hatalinda afya yako.